Mwizi anakuja nyumbani kwako anakuibia, alafu anakufukuza. Ndio kinachofanyika hapa, kama unavyoona jeshi la polisi na tufanyia. Sisi tumetoa hela zetu, waje viongozi wa TFF hapa waje kutuambia sisi hapa hela zetu zinarudi vipi?
Na tumeona katika taarifa yao hakuna kwamba ni aina gani ya pesa ambazo zitarudi kwa nyinyi mashabiki ambao
Hawajaweka hiko kitu. Kwa taarifa yao ukianza mwanzo wanakuambia Simba walikuja hapa kufuata utaratibu. Yaani hata kuwasiliana na uongozi wa uwanja. Mwisho wa Kiswahili wakaongeongea maneno yao katikati chini ndio wamekuja kusema mechi wameahirisha pasipokuwa na sababu za msingi zozote. Kanuni zipo. Umezuia kufanya mazoezi, kanuni zipo kwa yule aliyekuzuia, faini zipo, sio kuja kucheza mechi. Sasa haya, umekaa mpaka saa 9 ndio kuja kusema kwamba mechi imeahirishwa. Sisi tumeshatumia gharama, tumeshakuja hapa na tumeshaingia humo ndani. Leo hii polisi wanakuja wanatufukuza sisi ambao tumekuja hapa na hela zetu, hatukuja kwa bahati mbaya.
Kwa walianza kuwafukuzia tangia ndani ya uwanja.
Wameanza kule kwamba tutoke. Sisi tukatii, tumesogea huku. Huku nao wanakuja kutufuata, wanasababisha vurugu, ukaona watu wamemwagiwa vitu. Umeona watu wamemwagiwa vitu, wameshapata hasara bila sababu yoyote. Hakuna aliyefanya fujo wala hakuna nini. Sisi tunachotaka sisi TFF waje hapa watoe tamko lao rasmi. Jamani, tumuone Karia au kiongozi wote aje hapa asimame pale na maiki zake. Jamani, tunaomba radhi moja mbili. TFF hakuna sehemu imeomba radhi. Hakuna. Ina maana sisi mashabiki tunageuzwa ni wajinga kiasi gani?
Kwa mantiki hiyo timu zenu wenyewe ndio zinawagharimu.
Sio timu, ni uongozi wa TFF.
Kwa sababu mmoja alisema leti timu, mmoja anasema mpaka hivi sasa wanaleta timu.
Ni uongozi wa TFF.
Timu yenu wenyewe wanakuambia wao timu yao wanaleta.
Ni sahihi kwa sababu hawana kosa lolote.
Hiyo mechi wanayosema iairisha, hiyo mechi inayokuja mwenyeji ni nani?
Hawana kosa lolote. Yaani Yanga wako sahihi, hawana kosa lolote. Hawezi ukaita basi hapa usiku, umekuja hapa basi lenyewe la wachezaji lina wazee tupu. Hamna hata mchezaji mmoja wa akiba kwenye gari.
Wanakuambia nao wanakuja kufanya warm up wazee.
Sasa warm up wazee wanafanya warm up. Mbona Yanga hawajakuja kufanya warm up hapa? Mbona dabi ya kwanza hakuja kufanya Simba warm up wala Yanga hapa? Tumetoka Victoria tumekuja hapa na wametoka walikotoka tumekuja kucheza dabi hapa.
Waambia kuja kutegua mitego.
Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo sio sahihi tunachofanyiwa. Sisi mashabiki tunakosa kuthaminiwa wa nchi hii. Wanatuhamasisha tuje uwanjani, lakini kile kinachoendelea kuna kipindi hatutakuja kabisa na mpira wetu tutakufa.
Hichi kinachoendelea lilianza la Ally Kamwe likapita, likaja la Simba kuzuia likapita, leo mchezo unaahirishwa.
Ni udhaifu wa juu uongozi wa mpira Tanzania. Wana udhaifu mkubwa sana. Sheria zipo, kila kitu kipo. Kila kitu kipo, kanuni zipo. Simba ameshindwa kuleta mechi hapa, kanuni zake zipo na adhabu zake zipo.
Wakipanga siku nyingine uko tayari kuja kuangalia timu yako?
Hatuwezi kuja tena. Yaani kwa hiki mara ya pili.
Sasa hiyo mechi ya nani?
Hii mara ya pili.
Mwenyeji nani?
Mpaka sasa hivi hela zetu hatujui zinarudi vipi. Wewe umeibiwa leo, alafu kesho tena utoe tena hela ununue tiketi. Huna uhakika.
Mechi ya kwanza iliyoahirishwa ilikuwaje?
Mechi ya kwanza iliahirishwa kutokana na muda.
Ndio.
Mechi ilipangwa saa 11. Yanga kikanuni alikuwa sahihi, uwezo ukabadilisha muda ndani ya masaa mawili.
Yaani nazungumzia kwamba pesa zenu mlipataje?
Hatukupata, tukulipo, tumeibiwa. Na leo tena juhudia tena.
Wana leo tena wanawaibia tena.
Tunaibiwa tena afu tunafukuzwa. Sasa unakuja hapa watufukuza yani. Yaani mwizi anakuja kwako kukuibia, alafu anakufukuza.
Na
Wewe ushawahi kuona hiyo? Ndio imetokea hapa Taifa Leo.
wanaiba kisayansi zaidi.
Kisansi zaidi kwa sababu kama mechi haipo, hata tiketi huwezi kuweka kwenye mtandao. Tiketi hamna kwenye mtandao, unasema mechi hii haipo. Tiketi umeweka kwenye mtandao, watu wametumia gharama, watu tumetumia hela zetu, alafu from nowhere tu unakuja unasema kwamba mechi haipo ndani ya masaa mawili. Wakati sisi tumeingia tushaingia uwanjani na tiketi tushagusa kabisa. Kwa hiyo hii sio haki kabisa, sio sahihi kabisa wanachokifanya.